Msikilizaji na mtazamaji wa Phinu Media, leo tumepata bahati ya kuwa na makamu mwenyekiti wa kamati ya maudhui TCRA Tanzania. Huyu si mwingine ni Saida Mukhi. Tuko naye hapa na tutazungumza mambo mengi ambayo yanafanywa na kamati hii ya maudhui ambayo imepewa dhamana kubwa ya kusimamia mawasiliano nchini Tanzania. Saida Mukhi, kwanza karibu sana kama mwenyekiti.
Asante, nashukuru sana.
Naam. Pengine wasikilizaji wetu na watazamaji wangependa kufahamu haswa kamati ya maudhui inashughulika na nini?
Asante. Nashukuru pia kupata nafasi hii kwa sababu kuna uelewa, watu wengi wanaona kama kamati ya maudhui kazi yake ni adhabu tu, lakini kamati ya maudhui ni kamati ambayo inaratibu au inasimamia vituo vya utangazaji pamoja na media ambazo ziko online ili waweze kuzingatia maadili ya Kitanzania na kurusha ile maudhui ambayo ni yanaendana na tamaduni zetu za Kitanzania. Kwa hiyo kamati ina majukumu mengi kutizama kama vituo vile ambavyo vimesajiliwa na TCRA vina leseni ya uendeshaji, kwamba vinaenda vile ambavyo inatakiwa, wanafuata maadili, wanafuata maudhui ambayo yanatakiwa, hawakiuki zile taratibu. Lakini pia kamati ina kazi kubwa ya kumshauri waziri anaosimamia masuala ya habari ili aweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika katika vyombo vya habari hasa vile vya utangazaji pamoja na online media.
Naam, kumekuwa na sheria pia ya mwaka 2016 Tanzania Media Act ambayo wadau wengi walikuwa wanahitaji kwamba italeta uhai kwenye vyombo vya habari kiutendaji, lakini taaluma na misingi ya kisheria. Uwepo wa sheria hiyo lakini pia na michakato ambayo inaendelea sasa, umesaidia kwa kiwango gani kuvifanya vyombo vya habari vifanye kazi kwa kufuata misingi, maadili, lakini pia kuhakikisha kwamba sheria za nchi hazikiukwi?
Uwepo wa sheria siku zote huwa unasaidia na unasaidia katika mambo ambayo ni chanya, na vyombo vya habari kwa mfano haviwezi kufanya kazi chini ya sheria moja tu. Kuna hiyo sheria ya hiyo Media Act, lakini pia katika kanuni za utangazaji kuna sheria ile ya mwaka 2018 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2020, lakini zote zinalenga kwenye kusimamia maadili. Hasa ukizingatia sasa hivi ulimwenguni kote mambo yanabadilika na kuna utamaduni ambao unaingia katika, maanake Tanzania sio kisiwa. Kuna utamaduni ambao ukiingia ni kama vile unahatarisha maadili ya taifa letu la kesho. Kwa hiyo sheria hizi zinapokuwa zinafuatwa, ni lazima kuwe na watu ambao wanatizama kama wana monitor kwamba je, hiki ambacho kinatakiwa kinafanyika. Kwa mfano, kwa upande wa kamati ya maudhui ya TCRA, kuna kitengo pale TCRA ambacho kina monitor kila kitu ambacho kinarushwa hapa Tanzania na kinarekodiwa. Kikionekana kitu kiko tofauti, kamati inakitizama, inakiangalia kwamba ni kanuni gani ambazo zimekiukwa, na baada ya kuona hapo, kama kituo kinatakiwa kuitwa kujieleza, kinaitwa, lakini kama ikionekana kwamba hawajakiuka maadili au ni watu ambao wanatakiwa tu kupewa maelekezo, hayo yanafanyika. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kamati inaongozwa na sheria za nchi, lakini pia kuna hizo sheria za TCRA, na tunapofanya hivyo maanake tunaboresha indirect, yani wananchi wanapata kile ambacho kiko bora bila sisi wenyewe kusimama na kuanza kuambia wananchi kwamba kuna hiki na hiki au hiki na hiki kinatakiwa kufanyika. Sisi tunashughulika na vile vyombo vya habari vya utangazaji na online. Hapa napenda nitoe ufafanuzi kwamba kamati ya maudhui inahusika na vyombo vya utangazaji tu pamoja na vya online. Kwa hiyo kwa mfano kama kuna kipindi labda tumekiona sio kizuri na tukawaita au tukashauri kwamba kile kilichopo hewani kiondolewe, maanake ni kwamba unaokoa taifa sio tu la sasa hivi, bali hata vizazi vingine vijavyo. Na kutokana na teknolojia sasa hivi ilivyokuwa, kuna kitu kinaweza kikarushwa sasa hivi ambacho hakifai, lakini kikaja kikaonekana hata mpaka miaka 50 baadaye. Kwa hiyo kamati inaporatibu na tunatoa adhabu, lakini mara chache hasa pale chombo kinapoonekana kwamba kinajirudia kwenye makosa yake.
Lakini tunatoa maelekezo, tunaelimisha, tunatoa ushauri na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba wote tunakwenda sambamba.
Naam. Wananchi wanataka taarifa na wanataka taarifa sahihi na taarifa pia kwa maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Tumeona kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vyombo online, lakini kumekuwa na ongezeko pia radio stations zimefunguliwa maeneo mengi sana. Upande mwingine, wananchi na wadau mbalimbali wamekuwa wakipongeza pia mamlaka kufungua hayo madirisha, kuuza frequency ili wananchi waendelee kupata taarifa na maendeleo ya nchi yao. Lakini kwenu inawapa ugumu kiwango gani hili ongezeko ambalo tunaliona kwa kasi sana katika kipindi hiki?
Kukiwa na utaratibu huwa hakuna ugumu, lakini changamoto ambayo tunaiona hapa ni kwamba kwa mfano sisi kamati ya maudhui na hata TCRA yenyewe tunafanya kazi na vile vyombo tu ambavyo vimesajiliwa. Kwa hiyo kuna vyombo vingine ambavyo viko online au vingi ni vya online, labda TV online au ambao ni content creators hawajasajiliwa, lakini sio kwamba wanaachwa. Sisi kama wadau wa masuala ya habari tunafanya kazi pia na wadau wengine mbalimbali. Kwa mfano kama kituo hakijasajiliwa kinarusha matangazo yake kama kawaida hapa Tanzania, sisi tunaweza tusiweze kuwashughulikia, lakini jeshi la polisi wanaweza kushughulikia kitu kama hicho. Kwa mfano, inawezekana kuna wasanii wanatoa maudhui ambayo hayafai katika online media. Wasanii sisi hatuwezi kudili na msanii mmoja mmoja, lakini kuna BASATA. Na wakati mwingine kwa mfano lugha zinazotumika sio sawa, na moja ya vitu ambavyo vinatakiwa kufuatwa ni ile kutumia lugha sahihi ya Kiswahili bila kuchanganya, bila kutumia maneno yasiyofaa, bila kutumia matusi. Lakini kunapokuwa kuna ukiukwaji au kuna vitu haviendi sawa, BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania, nao wanakuwepo. Kwa hiyo tunashirikiana pia hata filamu. Kuna vituo ambavyo vinarusha filamu ambazo zinaonekana kwamba zinakiuka maadili hata kama vimesajiliwa na TCRA. Kwa hiyo kwa mfano kama kitu kinahusu filamu, ina maana bodi ya filamu Tanzania TFC wao watashughulika nayo. Kwa hiyo kamati pia tuna ushirikiano wa karibu na Baraza la Filamu hiyo TFC, tunao BAKITA ambayo ni Baraza la Kiswahili Tanzania, BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania pamoja na Jeshi la Polisi. Kwa hiyo ili kuleta utaratibu katika masuala ya utangazaji ni tunatakiwa kitu anaitaga ni ile multi-sector approach, kwamba kila sekta iwe inapambana sio tu inapambana, yani inarekebisha au inafanya jitihada za kuhakikisha kwamba yale matangazo ambayo yanatoka ni yale ambayo yanaendana na tamaduni zetu za Kitanzania, tamaduni za Kiafrika, sheria na kanuni pia za nchi.
Wakati umezungumzia jeshi la polisi kushiriki, nimekumbuka mfano ile sheria Cyber Crime Act ya mwaka 2015 kwenye mitandao huku, manake wanawasaidia pia wakati online wanarusha maudhui mbalimbali, kama yapo yale ambayo yanatengeneza labda hisia hasi ama kuumiza watu wengine, polisi pia wanafanya kazi hiyo. Bila shaka ndiyo maana hiyo ya vyombo hivi tofauti tofauti vinaungana kwa pamoja kutekeleza majukumu ambayo sasa yanaleta suluhu ya kusimamia maudhui.
Ni kweli serikali ya Tanzania na naamini serikali ya nchi yoyote hii inakuwa pale ili kuwalinda wananchi wake. Kwa mfano kwenye masuala ya utangazaji tunasema wale tunaita walaji, ili kuwalinda walaji. Kwa hiyo jitihada zote za serikali za kuunda vyombo mbalimbali ni hiyo, kuhakikisha kwamba watu wote tunakaa kwenye ule mstari ambao unakubalika na sheria zinafuatwa bila kulazimishwa wala kumwonea mtu. Na kwa namna hiyo pia ni kama vile tunalilinda taifa letu. Kwa hiyo kazi ambayo tunaifanya sasa hivi haionyeshi matunda tu hapa sasa hivi, lakini kazi yoyote ambayo inafanyika matunda yake unayoona sasa hivi yanaenda zaidi na zaidi katika vizazi ambavyo vinafuata.
Naam, wakati tunazungumza hapa mwishoni, umemzungumzia mraji, sisi tunamuita msikilizaji huyu ambaye anapata ujumbe kutoka kwenye vyombo vyetu kwa faida ya wasikilizaji wetu na watazamaji, lakini kwa faida ya wananchi wa Tanzania hao ambao ndio wapokea maudhui yetu. Kuna wakati mwingine na wao wana malalamiko, tuhumu vyombo mbalimbali vya habari. Inawezekana ni kiongozi anasema hapana, hili jambo limetendewa ndivyo isivyo.
ama wananchi wa kawaida huku wafanye nini pengine katika kufikisha malalamiko yao ili na wao wasikilizwe? Karibu.
Katika masuala ambayo yanahusiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa ujumla, lakini pia kwa kamati ya maudhui nikizungumzia yenyewe kama kamati, kuna taratibu za kuweza kuleta malalamiko. Na kwa mfano pia sisi mashauri mengi ambayo yanaletwa ya ukiukwaji wa kanuni au vipindi ambavyo havifai au maneno yasiyofaa yanayotumika katika vipindi, pia tunapata kutoka kwa wananchi wenyewe. Kwa hiyo linapoletwa lile sijui niliite shtaka ushauri, sisi tunalitizama na tunalishughulikia. Lakini wakati mwingine kazi za kumonita zinaendelea kwa muda wote masaa 24 pale TCRA. Kwa hiyo kikionekana kitu hakifai kinashughulikiwa. Sasa ambacho ninaweza kuambia wananchi ni kutizama tu tovuti ya TCRA, pale wataona mawasiliano yoyote, kwa sababu TCRA ina masuala mengi ya ujumla. Kuna mambo ya utangazaji, kuna mambo ya posta, kuna mambo ya simu. Kwa hiyo hata kama ni issue za simu, kuna namna wanatakiwa kuripoti, lakini pia ni kitu ambacho kinafahamika, kuna namba ambayo zipo. Hizo namba kila mwananchi anajua, na mimi mwenyewe naizungumzia pia kama mwananchi kwa sababu naifahamu. Mfano kuna namba ya kuripoti matapeli. Siwezi nikaikumbuka vizuri ni namba gani, lakini hata ukiitizama tu kwenye zile tovuti utaipata. Wale watu mfano wanakutumia message kwamba sijui tuma muamala nini, unawaripoti na nafikiri wanashughulikiwa vile inapotakikana. Lakini pia kama kuna shauri ambalo linahusu chombo chochote cha habari cha utangazaji au cha online ambacho kimesajiliwa na TCRA, sisi tunapokea. Na kama issue imeletwa mezani kwetu, kama swala limetufikia na huyo mtu hajasajiliwa na TCRA, tuna namna ya kuwashirikisha wale wadau ambao tunafanya nao kazi ili na wao waweze kulishughulikia hilo swala.
Naam, asante. Wamiliki wa vyombo vya habari mpaka management nzima wa nchini Tanzania, unawacha na ujumbe gani mwenyekiti? Karibu.
Ujumbe ambao naweza nikawapa wamiliki pamoja na management za vyombo vya habari Tanzania ni kwamba hii kazi ni kazi yetu sote, sio kazi ya TCRA, sio kazi ya kamati ya maudhui. Mimi naamini hata wamiliki au management za mashirika ya habari au vyombo vya habari, mfano nao wana familia zao nyumbani ambazo hawapendi ziingie katika migogoro kama hiyo. Lakini kingine kwa upande liingie katika watu kupata migogoro kutokana na hizo content ambazo haziendani na maadili ya Tanzania. Lakini kwa upande wa kikazi ningependa kuambia hasa wamiliki kwamba kama pale inapowezekana wasaidie, sababu kuna majukumu. Unapokuwa na umemwajiri mtu unataka kazi nzuri, na ili kazi iwe nzuri ni vizuri pia kumwendeleza mfanyakazi wako. Kwa hiyo mashirika kama yana uwezo yajaribu kwa kadri yanavyoweza kila mwaka kuhakikisha angalau hata kama yani mtu akishindwa kabisa, akishindwa yani asiwe na ripoti zero, awe na mtu hata mmoja au wawili katika kituo chake ambaye ameweza kuwaendeleza aidha kielimu, lakini pia kwa mfano anapokuwa katika kazi za kawaida kuwe na zile yale mafunzo ya mara kwa mara ya kuwajengea uwezo, ya kukumbushana zile kanuni na maadili, kwa sababu mimi naamini hakuna mtu ambaye ni mmiliki wa kituo au ni mtazamaji au ni msikilizaji anayetaka kupokea maudhui mabaya.
Ujengea uwezo.
Kila mtu anataka maudhui mazuri. Kwa hiyo maudhui mazuri. Kwa hiyo hii yote ni kazi yetu sote, sio kazi ya mtu mmoja. Tukishirikiana kwa pamoja tunaweza.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji Pamoja FM Radio na Phinu Media, tunakushukuru sana. Leo tulikuwa na ugeni mzito sana. Pamoja FM Radio na Phinu Media wametembelewa na kamati ya maudhui TCRA nchini Tanzania, ambapo tumepata pia fursa ya kuzungumza na makamu mwenyekiti anaitwa Saida Mukhi. Nikushukuru sana kwanza kwa kukubali kuzungumza nasi. Shukrani sana.
Asante, asante, nashukuru sana.
Naam, asante.
Asante.